Karibu tuzungumze na Ayubu Hinjo, tangazaji la kandanda kutokea Azam TV. Yeye ndiye ambaye amekuwa sehemu ya historia ya kuwatangaza rasmi wananchi kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huu umetamatika kwa sare ya bila kufungana, kwa maana suluhu kati ya Yanga Afrika dhidi ya Rivers United. Kwake yeye kwenye chumba cha matangazo ilikuwa mechi ya namna gani baada ya kile ambacho kimepatikana dakika 90? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Bon. Kaka kwema?
Nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
Hongera bana kwa kazi nzuri.
Shukrani sana.
Bana, umekuwa sehemu ya historia. Tuambie tu kwanza mwenyewe binafsi umejisikiaje?
Unajisikia vizuri kuwa katika kitu kama hiki, sehemu kama hii, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wako. Nashukuru Mungu.
Mechi ilikuwaje? Wewe mwenyewe binafsi uko kwenye chumba cha matangazo.
Attention ilikuwa kubwa kwangu kwa sababu ni history ambayo inakwenda kuwekwa, lakini pia hata kwa wachezaji ilikuwa inaonekana, kwa hasa wa Yanga. Nafikiri utulivu ulikuwa unakosekana, ulikuwa unaona kabisa kuna nyakati ambazo mchezaji anatakiwa kutulia na mpira, lakini anatoa pass kwa haraka zaidi, wanapoteza mipira sana. Leo pengine ni kati ya siku ambazo Yanga wamepoteza mipira mingi sana kwenye eneo la timu pinzani kuliko mechi nyingine yote ambayo wamecheza. Nafikiri pressure ya mchezo ilikuwa kubwa sana kwao na ikawachukua mpaka wachezaji.
Kuna namna yote kuanza kwa wachezaji wawili wa kaliba moja, Clement Mzize pamoja na Fiston Kalala Mayele, kukawa kumechagiza hicho ambacho nakisema?
No, ni yote ni kuhakikisha kwa namna gani timu inatengeneza nafasi na kuscore. Unapokuwa na wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye eneo la kushambulia, means ni kwamba kocha unahitaji kuona nafasi zinakwenda kutumiwa vizuri. Mzize amekosa chance mbili kipindi cha kwanza. Mayele amekosa chance tatu kipindi cha pili. Kwa hiyo wachezaji wote wameifanya kazi yao, ingawa si kwa kile ambacho wengi wanawafahamu huwa wanakifanya.
Kuna namna yote Yanga wamebadilika kutoka mechi ile ambao walicheza Nigeria na hii ambao wamecheza hapa nyumbani?
Yeah, kubadilika, walibadilika. Kitu cha kwanza kuhakikisha kwamba hawawapi nafasi kubwa sana Rivers ya kusogea kwenye eneo lao. Ndio maana hata ukishangaa kwenye eneo la kiungo kulikuwa na wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kupush wapinzani wakarudi kwao, Mudathiri Yahya, Salum Abubakar, lakini pia Ali Daucho ni wachezaji watatu ambao walikuwa wanashirikiana vizuri sana kuswitch position, lakini pia hata kwenye eneo la kulinda ulikuwa unaona ile back four yote ilikuwa haisogei sana juu na kuweka gap kubwa. Kwa hiyo ulikuwa unaona ni kwa kiasi gani ambavyo Nabi alifanya mahesabu yake vizuri kuhakikisha kwamba timu yake haitoi chance ya Rivers kumfikia kipa wao kirahisi.
Tukiita kikosi cha dhahabu cha Yanga Afrika kwa muda wote baada ya hiki ambacho kimefanyika hivi leo.
Inawezekana ndo wameandika historia ya ambayo hata kikosi ambacho kilibeba ubingwa mara tatu mfululizo walishindwa. Yes, kwa hiyo unaweza kusema ni kitu kikubwa sana ambacho wamekifanya.
Kwa namna unavyowatazama Yanga Afrika, tayari wako nusu fainali na taarifa ni kwamba wanakutana na Marumo Gallants. Wana kazi ngumu sana ya kuvuka, au pengine mambo yote yanaweza kutokea.
Jambo ni gumu, mfupa si mrahisi, ingawa unaweza ku underrate Marumo kutoka kwenye msimamo ambao hapo hapo, lakini ni timu ambayo imeonyesha uthubutu mkubwa sana. Kumtoa Pyramids si jambo dogo, wameperform kwa vile ambavyo wao wamefanya.
Pengine tunaweza mtu akajiuliza kwamba inawezekanaje timu iko chini kwenye msimamo wa ligi ya kwake, lakini kwenye michuano ya Afrika inafanya vizuri na sasa wako kwenye hatua ya nusu fainali. Nini kiko nyuma hiki? Siri yake ni nini?
Wamewekeza kwenye hatua za huku. Unajua ukishuka inawezekana usipate pesa. Kwa CAF unaona kabisa wameamua kukomana pesa za CAF kwamba tukishuka kwenda ligi daraja la kwanza, pesa ambazo tutazipata CAF ziwe chanzo kizuri cha wao kupanda ligi kuu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ni timu ambayo inajua kitu ambacho wanakifanya, na katika stage kama hii sidhani kama watataka kuwa legelege.
Unawaona Yanga Afrika wakiwa na ushindani kwao?
Yeah, ni washindani wazuri. Marumo ni washindani wazuri sana. Kwambia hapo wamewatoa Pyramids si jambo dogo. Yaani kumtoa Pyramids si jambo dogo tena, kwa kumzuia nyumbani kwake Misri asikufunge si jambo dogo. Kwa hiyo Yanga wanakutana na mpinzani ambaye ana uwezo mzuri pia wa kufanya chochote katika uwanja wote.
Tahadhari ipi itawasaidia sana Yanga Afrika ukizingatia na mechi ya nusu fainali? Nafikiri wanaanzia nyumbani.
Yeah, nafikiri wana benchi zuri la ufundi ambalo linaweza kusoma wapinzani kitu gani wanafanya na wao kwenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo vyote hivyo mimi namwachia Profesa Nabi. Yeye ndo ataamua kitu gani ambacho Yanga ataenda kukifanya dhidi ya Marumo.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani sana.